Yes bana, mambo vipi na kwaje? Leo ni siku ya Jumatano nzuri kabisa. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha Recap na Mando. Mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir Kaka. Jumaa hii anakuja msanii mkubwa duniani anaitwa Sean Paul. Sean Paul anakuja kwa ajili ya show itakayofanyika Jumamosi Lugalo Golf pale. Sisi kama wadau wa burudani tunaangalia ujio wa Sean Paul utakuwa na impact gani kwenye game ya Bongo Flava. Hiyo ndio kitu ambacho sisi tunatakiwa tudiscuss. Sean Paul ni msanii mkubwa mno, mkongwe wa muziki duniani. Of course ni msanii kutoka Jamaica, lakini ni msanii ambaye biashara yake kubwa ya kimuziki anaifanyia Marekani. Of course ukienda Amerika, wasanii wengi wanapenda sana kwenda Marekani kwa sababu ndio kitovu cha biashara ya muziki duniani. Marekani ni kitovu cha biashara ya kiburudani, movie, muziki. Na ndio maana wasanii wengi wakubwa duniani wakifanya vizuri huwa wanapenda waende Marekani wakafanya biashara yao. The same kwa Sean Paul. Sean Paul kafanya kazi na wasanii wakubwa sana wa Marekani ingawa yeye anatoka Jamaica. Kwa hiyo ujio wa Sean Paul Tanzania utakuwa na impact kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia kwa wasanii wetu wa Bongo Flava, lakini pia kwa taifa letu la Tanzania. Kwa sababu moja, ujio wa Sean Paul Tanzania maana yake ni kwamba baadhi ya vyombo vikubwa vya habari duniani vitamulika Tanzania. Maana yake ni kwamba media kubwa za Kimarekani kubwa duniani zikimulika Tanzania, hata wasanii watakwenda kuperform kutoka Tanzania, maana yake ni kwamba wataonekana duniani. Anakuja BN kutoka Kenya, yupo ALIKIBA, yupo Nandy, yupo Jaiva. Hao ni baadhi ya wasanii ambao mimi najua wataperform kwenye show hiyo ambayo itafanyika Lugalo Golf siku ya Jumamosi. Hii ni issue ya kujifunza sana. Sisi tunapiga kelele sana muziki wetu uende kimataifa, lakini muziki wetu utaenda kimataifa kama wasanii wetu watajiongeza kushirikiana na wasanii wakubwa duniani. Moja ya wasanii ambao tuliwahi kubahatika wamekuja Tanzania na pia tukaondoka na kitu kikatufungulia milango ni msanii kutoka Nigeria anaitwa Davido. Alikuja kwenye show ya Fiesta ambayo ilikuwa inaandaliwa na Clouds TV au Clouds Media. Alivyokuja kwenye show ya Fiesta alifanikiwa kufanya collabo na Diamond Platinumz. The rest is history. Leo hii tunamuona wapi Diamond? Baada ya kufanya kazi na Davido ambaye alikuja kwenye Fiesta. So maana yake ni kwamba wasanii wakubwa duniani wana impact sana kama tutajiongeza. So hiyo ni fursa kwa wasanii wa Tanzania. Fursa kwenye kufanya show yenye quality, fursa kwenye kutafuta namna ya kushirikiana na Sean Paul. Of course ni mkongwe. Sean Paul ni miongoni mwa wasanii wakubwa duniani ambao walikuwa ni wasanii pendwa. Mpaka sasa ni wasanii pendwa. So lazima wasanii wa Kitanzania waitumie hii fursa. Kama itawezekana, waandaaji wanaweza wa kuzungumza na Sean Paul, ikatafutwa ngoma hata ya pamoja na wasanii wa Kitanzania. Nina uhakika wasanii wetu wataenda kufanya show live performance. Sisi Tanzania, Afrika Mashariki, mziki wa Bongo Flava ndio unaongoza engagement, popular, yani kutambulika. Even hata wasanii wa Bongo Flava ndio wasanii ambao wanafanya vizuri katika ukanda wa Afrika Mashariki. Hilo halipingiki. Lakini ndio wasanii ambao hawajui kufanya live performance ukilinganisha na wasanii even kutoka Kenya. Wachache mno ambao wana uwezo wa kuhandle live performance kwa quality kubwa, wachache. Huo ndio ukweli. Na show ni live performance. Ukitaka kusifika kwenye show duniani, we rukaruka unavyotaka, kama haujafanya live performance, yani hujafanya chochote. Of course yupo ALIKIBA ambaye tunajua ni mtaalamu kwenye upande wa live, lakini trust me, Hii show anaenda kuibeba Bien. Tuko hapa Tanzania, sisi tunairani Afrika Mashariki kwenye upande wa muziki, lakini sisi wasanii wetu 97% hawawezi kufanya live performance. Sasa wewe kaa subiri siku ya Jumamosi, angalia show ya Bien kutoka Kenya, ndio utakubaliana na mimi, sisi hatuwezi kufanya live performance. Alikiba anajua kufanya live performance, lakini njoo shuhudia atakachokifanya Bien. Hiyo nakupa assignment. Hivyo ndio vitu vya kujifunza sisi. Inafanyika hiyo show, Alikiba ndio tunaona pekee anafanya rehearsal kwa ajili ya show. Alikiba ndio tumeona at least kuna clip zinasambaa anafanya rehearsal kwa ajili ya show. Alikiba ni msanii mkongwe bro. Yaani tunazungumza hapo, Alikiba ni msanii mkongwe ambaye amepitia vizingiti vingi sana, ambaye kafanya show nyingi mno, lakini leo ana uwezo wa kukaa akafanya rehearsal kwa ajili ya show yake, licha ya ukongwe wake kwenye game, licha ya ukubwa wake kwenye game. The rest wanasubiri waje wafanye sound check. Wasanii wetu ndio wanaofanya kazi. Asilimia kubwa wanasubiri siku ya show, kesho na show, anafanya sound check akiamini yeye ni mzoefu kwenye show. Na ndio maana wasanii wetu wanaharibu sana show. Wanapenda vibe. Sio nani aliwadanganya vibe, kurukaruka ndio kufanya show. I don't know. Ni wasanii wetu. Hey, wanapenda yani aruke, hey, mwaga maji, fanya mkono hivi, ndio wanachopenda. Hawapendi kumwimbia mtu, hawapendi kufanya show, wanapenda kurukaruka kwa sababu wanafanya kazi kwa mazoea. Wanaamini mimi ni msanii mkubwa, nikienda pale nyimbo zangu zinafahamika, nitafanya show, nitaimba nyimbo ya kwanza, ya pili, nitashuka. Simple. Lakini kwenye kufanya show yenye ubora hawawezi. Show nyingi sasa hivi wasanii wanarekodi studio. Akiingia pale anatumia ile show yake aliyorekodi indoor, anaiweka anaimba kwa kufuatisha. Ndio asilimia kubwa. Huwezi kwenda kuweka vyombo pale, wacheza bendi sio ni nini, watu wanarekodi studio, na ndio maana tumemwona Alikiba ndio anachokifanya. Unaweza kusema Alikiba anaimba live, Burna Boy anaimba live, Asake anaimba live, lakini sio live ya uwanjani pale. Ile kaifanyia rehearsal kitu alichokirekodi studio ndio anakiimba pale stage. Hivyo ndio show zinavyotakiwa kufanya sasa hivi. Wasanii wetu hata hicho hawajui. Nenda kaangalia Alikiba alivyofanya show ya Utu uwanja wa Taifa, wakati I think ilikuwa ni Simba Day. Kajiangalia hivi. Kuna back vocal nyingi watu wanaitikia lakini huwaoni. Yeye Alikiba anaimba peke yake. Ameifanyia rehearsal hiyo show, na ndio maana unaona kama hajakosea, kama anaimba live, lakini hiyo yote ni recorded. Kuna muda ana mute, inamutiwa kidogo, unasikia sauti za mashabiki. Kuna muda anaimba. Hivyo ndio show zinavyofanyika. Ni vitu ambavyo ni modern sasa hivi, wasanii wanatakiwa wajiandae na hii dunia sasa hivi ya vile. Ndio hicho nilivyosema, wasanii wetu bado wako down sana. Tukitaka tutangaze huu muziki, tukitaka sisi kweli Bongo Flava iende mbali, lazima tuboreshe sehemu nyingi mno. Inawezekana Shampoo akaja wala asimbe live, lakini kwa ukubwa wake hana cha kupoteza, kashafanya vingi mno. Even hata Alikiba tunamsifia sana kwenye performance, lakini Alikiba hafanyi live nyimbo zake zote. Atakupigia live Mahaba na Utu, the rest anapiga kwenye CD tu, piga nomo. Utaona hapo. Tanzania wasanii ambao nimeshuhudia wana uwezo wa kufanya live, wana uwezo wa kufanya live bila kelele zozote, wasanii wa Bongo Flava. Nitamtaja Alikiba, nitamtaja Diamond, nitamtaja Harmonize, nitamtaja Barnaba. Achana na Wakongo akina Banana Zorro akina nani, wale tuwaache. Nazungumzia kwenye kizazi hiki. Bongo tuna wasanii karibia 1000 ngapi, lakini wasanii wenye uwezo wa kuimba live hawafiki 10, hawafiki 5. Tena wengine hao 5, wengine ya kubabaisha. Barnaba ni mkali sana kwenye live, yani hiyo mimi haina ubishi.
Barnaba ni mkali kwenye kuimba live. Kwa upande wa wanawake, mimi wa kwanza nitamtaja Ruby. Number 1. Nitamtaja Ruby, nitamtaja Abby Chams. Yule dada mwangalieni hivi. Abby Chams ana uwezo wa kuimba live, ana uwezo wa kucheza huku anaimba. Uwezo huo anao. Kama kweli tunataka sisi tu tunaalikwa kwenye matamasha makubwa, tu tunapata show nyingi kubwa, lazima tuboreshe kwenye upande wa kufanya performance, live performance. Hata matamasha makubwa tutakuwa tunaitwa, hata kwenye show kubwa nje ya nchi tutakuwa tunaitwa. Wasanii wengi wa Tanzania hawawezi kufanya show, huo ndio ukweli. Msanii mwingine mwenye uwezo wa kufanya live performance, Wakazi. Bro, jamani ni best, ni mbaya mno kwenye live, mbaya mno Wakazi. Wakazi ni mbaya mno kwenye live. Nenda kafuatilia show zake kwenye Sauti za Busara. Mwangalieni tu hivyo. Yaani nyinyi mwangalieni tu anafanya fanya, mara anabishana na kina Roma mitandaoni, mara anamkosoa Diamond, mara anamkosoa Zuchu, mara anafanya nini. Yule jamaa ni noma sana kwenye kufanya live. Ndio msanii pekee wa hip hop mimi naweza nikabeti hapa. Ndio msanii pekee wa hip hop mwenye uwezo wa kufanya live performance yenye quality kubwa, akakompete na wasanii wa Bongo Flava na akawatoa knockout. Tutazungumza vyote kwa Wakazi, vyote tutaongea, tutamponda, tutafanya nini, lakini linapokuja kwenye swala la kuimba live, bro, jamaa anajua sana. Of course mimi muda sana sijamshuhudia Fid Q, ingawa Fid Q na wasiwasi ana uwezo, lakini sijaenjoy sana show za Fid Q akifanya live, na kwa sababu hafanyi sana show, ila anaweza. Ila mtu ambaye nina uhakika kabisa ni bora kwenye upande wa kufanya live performance kwa wasanii wa kiume wa hip hop, Wakazi. Bro, Wakazi anakupigia live, wewe mwenyewe unaonyesha mikono. Yaani sometimes ndio maana nasemaga Wakazi ana uwezo wa kuitafuta nafasi yake kwenye hii game. Huo uwezo anao. Basi tu labda mambo mengi, labda anataka siasa. Tena kwa sasa hivi Wakazi ni mmoja wa wasanii ambao wana trend sana, wako famous. Wakazi ndio msanii ambaye yuko famous. Yaani Wakazi anazungumziwa kuliko hata wasanii wengi wa hip hop Tanzania. Kwa sababu ana vingi, atakosoa hiki, atakosoa. Yaani ni msanii ambaye yupo kwenye midomo ya watu. Hiyo ni nzuri sana kwenye biashara. Sijui Wakazi ameangalia hiyo fursa, hajaiangalia. Hiyo ni nzuri sana kibiashara. Kwa sababu chochote utakachofanya ni story. Kwa mfano sasa hivi ninavyokosoa kina Diamond kina nani, akitoa nyimbo, maana yake ni kwamba watu watataka kuikosoa nyimbo yake. Tayari ni biashara kwake. Mimi niombeeni kitu moja. Mimi kiukweli hata mimi kuna namna namuonaga Wakazi anazingua. Lakini Wakazi ni mtu muhimu sana. Mimi naombeeni, vijana wengi wa Tanzania hawapendi kujifunza. So vijana wengi wa Tanzania hawana taarifa wala hawana maarifa. Inawezekana maarifa wanayo, lakini taarifa hawana. Na kama huna uwezo wa kupata taarifa, maana yake wewe huna maarifa. Inawezekana kabisa wewe maarifa unayo, lakini hayo maarifa yako huwezi kuyatumia kupata taarifa. Na ndio maana wasanii vijana wengi wa Tanzania huwa wanamuona Wakazi kama ana chuki akikosoa akija kwenye fact, kwa sababu wao hawana taarifa. Ndio maana wanamuona mjuaji, kila kitu wao wanajua. Yes, anatumia maarifa yake kupata taarifa. So sometimes kiukweli hata mimi huwa napitaga kwa Wakazi napata madini. Trust me, lazima niwe mkweli. Hata mimi kuna namna napita kwa Wakazi, oh, Wakazi leo kaweka nondo, kaweka madini. Yes. Kwani ongea uongo? Kwamba ana taarifa nyingi mno. Na taarifa alizonazo sio kwamba ni magumashi, taarifa za kweli. So tunaweza tukamuona kama mzinguaji mno, lakini ana msaada mno. So tunapomcriticize Wakazi, jiulize wewe una impact gani? Wewe unafanya nini? Wewe unaitumiaje nafasi yako kusaidia vijana wengine? Hiyo ni pointi ya msingi mno. So Wakazi alichowazidi vijana wengi wa Tanzania, kawazidi maarifa na kawazidi taarifa. Sisi tunaomba kwenye hii show lazima tuwe kinara kwenye hii show ambayo itafanyika Jumamosi. Lazima.
Sio show zenu za kunyoshea watu mikono. Yeah, mikono juu. No. Tuboreshe kwenye upande wa shows. Nyosha mikono juu, of course. Put your hands up. Inawezekana mkazumia. Lakini siwe show nzima umetumika kuwasumbua mashabiki badala ya kuwaimbia. Show zingine tunazalilika mno. Wasanii wachache sana wanasifiwa kwenye show jukwaani, wachache. Tafasiri yake ni nini? Wasanii wetu wanafanya vitu visivyo vya msingi jukwaani, na huenda wanachoka kwa sababu hawana pumzi. Huenda wanachoka kwa sababu hawana pumzi, wanatafuta namna ya kupumzika. So wanatumia muda mwingi kupoteza muda, wanatumia nafasi kubwa sana kupoteza muda kuliko kufanya show. Hii fursa tuliyoipata ya kufanya jukwaa moja, kupanda jukwaa moja na msanii mkubwa kama Sean Paul, lazima tufanye show. Hata Sean Paul akiangalia, aje akifika kwao Marekani huko Jamaica, akaseme nilienda kwenye taifa moja linaitwa Tanzania, wasanii wanajua kufanya show. Lazima tufanye namna tumwache aondoke na maswali, aondoke na question mark kibao. Nilienda Tanzania, taifa linaitwa Tanzania, wasanii wake wanajua kufanya show. Hiyo lazima tubaki nayo, lazima tufanye kitu, lazima. So kiukweli mimi nasubiri show ya Jumamosi, tutazungumza hapa, tutazungumza siku ya Jumatatu, show imekuwaje, wasanii wetu wamefanya nini,